Sio mara moja, zaidi ya mara tano.
Sio mara moja. Yeah.
Na kwenye crew yenu nyinyi wa jinsi mlivyo wakati mnafanya kazi zenu na nini, au watu ambao mnafanya nao kazi, mna madada ambao mnafanya nao kazi ambao mpo nao, vipi usalama wao juu ya Director King Light, lakini pia na usalama wao kwenu nyinyi wenyewe?
Wengi sana. Wengi sana. Mwishowe tuliona tuweke kikomo cha tuweke na nili fine.
Licha ya faini tu.
Kwamba mnaweka faini
Tuliweka fine.
ambayo kwamba ukiwa na mahusiano na mtu ambaye unafanya naye kazi
Hakuna mazoea mabaya hamna.
Faini ilikuwa ni senti 50 tu. Alafu hata licha ya faini, maana tulienda kushonesha mabukta ya nani? Ya mabati, wao wanavaa.
na yaani mkiingia kazini mnafunga kabisa, inakuwa kazi ni kazi.
Yeah, hamna kitu kutoka pale. Eh.
Hii yote ni kwa ajili ya kuwalinda na Director King Light au na nyinyi pia mkiwemo?
Hiyo itakuwa Director King Light tu.
Ni yeye tu peke yake.
Nani aliyetengeneza hiyo sheria?
Hiyo sheria tuliunda kama sisi.
Wote au nani? Yani nataka nijue, yani
Wote.
Wote tulishauriana.
alianza kutoa wazo.
Yaani pale.
Alianza kutoa wazo. Ni mimi hapa.
Wewe.
Yeah.
Mbona kama uamini, yani umeuliza ni
Sio kwa ubaya lakini.
Unakubali kwamba yeye ndo aliyeanza kutoa wazo.
Ni yeye, ni yeye.
Basi yupo sehemu salama zaidi, maana aliona nyinyi hamjatulia. Na kila unapokuwa unafanya kazi, labda mkishafanya kazi, mkimaliza kufanya kazi, si ndio?
Yeah.
Huwa inawachukua muda gani kuweza kuikagua kazi yenu, ubora wake na kuweza kuiachia sasa rasmi kwa jamii?
Ndani ya siku moja tu.
Mnakuwa mshaikagua vizuri.
Ndio.
Ni usumbufu gani ambao mnakutana nao kwa waigizaji wa kike?
Tumichepuko tule.
Wanakuwa wanasumbua sana.
Wanazingua sana.
Yeah.
Sababu kuna moja ya msanii wa filamu nishafanya naye interview, nikamuuliza akasema changamoto ambayo ipo Katavi ni ile ile changamoto ambayo ipo kwa waigizaji wakubwa kwa upande wa wanawake.
Ndio.
Unaweza mkapanga mkutano location labda saa 2 asubuhi, yeye akaja saa 6.
Sasa ya ni kawaida sana.
Na bado kafika saa 6 akasema da, nimesahau cheni nyumbani. Na bado pia cheni inahitajika kwenye
Ada.
Sikia, sikia, ndio maana habari vitoto vya 2000.
Na ndio hii maana ya watoto vya 2000. Kwa lazima viwe visumbufu sana.
Bora 1990 na kitu zetu sasa.
Bora miaka yenu nyinyi.
Bora enzi zetu.
Sasa hivi naona pia una mwanzo tulifanya interview ulikuwa wewe mwenyewe kwenye mic kuzungumzia sanaa yako ulivyokuwa umeanza na ulipofikia, si ndio?
Safi.
Lakini leo pia upo na mtu mwingine pia.
Ndio.
Ilikuwaje mkakutana? Ilikuwaje na mnafanya kazi kwa pamoja?
Yaani ukizungumzia interview yeye, nikimuuliza mtu mmoja humu kwamba ile interview comedy.